Omosh Jakababa 1 hour. Nitaongea mada mbili, Mr. Speaker. Na naomba tu uniongeze dakika moja. Mimi nitaanza na mambo ya Deputy President Rigathi Gachagua. Na unajua raundi siasa imetuchanganya. Siasa ni ngumu. Usijui hujui ukwe pande hii ama ukwe pande hii. Oh, Mr. Speaker, oh, Deputy President ya Kenya alikuwa anahojiwa. Akasema kila kitu yenye hata tukuwa tunajua. Maybe mimi nafikiria na akili yangu ndogo, maybe William Samoei Ruto aliona Rigathi Gachagua sio mtu wa kuweka siri, akamtoa kwa wall. Nafikiria kitu kama hiyo. Maybe ukiongea kitu na yeye asaongea, oh, wewe unatoa siri yetu na mimi ndio admin, akamtoa. So William Samoei Ruto, ha?
Oscar Sudi ndiye anafanya hiyo kazi.
Nimesema William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto nani? Honorable Rigathi Gachagua saa hii amebaki kama picha. Picha. Picha yake inatumika na jina, lakini kimwili hayuko.
Kweli kabisa.
Gachagua anatumia vitu mbili, sura yake na jina yake, ndio Ruto anatumia. Juu kwa nini nasema hivi? Kulingana na venye William Samoei Ruto anafanya, Rigathi Gachagua ati Gachagua atatuambia venye waliiba kura. Inatusaidia nini? Hakuna. Muliiba. Si muliiba na yeye ndio yeye anakutoa. Na muliiba na yeye sasa anakutoa. Muliiba na yeye sasa hii ni yeye anakutoa. Na ningependa kuambia Deputy President ya Kenya Rigathi Gachagua, pia wewe uko na shida moja. Ukienda kila mahali athirere. Kila mahali ukienda unaongea, unapenda kuongea Kikuyu. Mimi nimeshangaa juzi Deputy President ya Kenya ako Marikiti. Kitamaongea na Kiswahili anaongea na Kikuyu. Tu ni wewe sio Deputy President ya watu wa Mount Kenya. Wewe ni Deputy President ya wa Kenya, si watu wa Mount Kenya. Ukiongea jua deputy ya wa Kenya, sio deputy ya watu wa Mount Kenya. Kila kitu mlima. Sisi watu wa mlima. Wewe ni deputy ya Kenya. So na mimi kama Omosh bwana, si ati naongea kwa ubaya. Oh, Rigathi Gachagua kusema tu ukweli, akae deputy kulingana na behavior zake, kuvaa kwake, kuongea kwake, lakini kumtoa nayo pia ni mbaya. Na mimi najua hakuna mahali hata watu wa UDA mwenye ulipiga Ruto kura, hakuna mahali uliona picha Rigathi Gachagua kwa ballot, hakuna. Picha ilikuwa hapo ni picha William Samoei Ruto, sio picha Rigathi Gachagua. So mungetaka mzuri, Gachagua aende nyumbani, William Samoei Ruto waende nyumbani wote.
Yes. Wawili waende. Hapo ni sawa.
Hakuna mwenye alipigia Ruto kura, hakuna mwenye alipigia Gachagua kura. Walipigia William Samoei Ruto. Ruto akachukua Rigathi Gachagua kama deputy wake. Wakienda nyumbani, Ruto aanze wateremuke nyumbani.
Yes.
Lakini mambo ya kutuambia ati Rigathi na Oscar Sudi, nimesikia umesema vizuri ati umepea deputy president 1 week. Ati 1 week ni mingi. Ningependa kuambia wabunge, nyinyi mnataka kutoa Rigathi Gachagua. Si mnamtoa? Wabunge si mnamtoa? Wewe pia chukua sabuni weke kwa kichwa na uchukue wembe weke kwa mfuko. Saa yote unaweza nyolewa pia wewe. Wewe unacheza na Ruto nyinyi. Ruto. Gachagua niambie. Gachagua ameenda. Tunaweka nani? Mmeanza kutuambia watu tunaweka Gladys Wanga. Mara o Kindiki. Na mimi nasema hivi. William Samoei Ruto, Gachagua ni mzigo yako, beba. Hiyo ni mzigo yako. Na nyinyi wote ni wakora. Hakuna mtu mzuri hapo. Ati sasa saa hii sisi tubebee Ruto Gachagua. Ati sasa ndio Ruto anatuambia ubaya ya Rigathi Gachagua. Huyo ni mtoto wako, Wallet yako wewe kwa mfuko, tembea na yeye.
Yes. Kweli. Ongea.
Watu sio wajinga. Sisi sio wajinga. Wakati mlikuwa mnatembea door to door mkitafuta kura, William Samoei Ruto alisema vizuri na mdomo yake, mimi nikipata president 2022 sitafanyia deputy wangu venye nilifanyiwa. Mwenye alikuwa na ule mwenye alikuwa na sio Ruto mwenye kusai. Ule ni mwingine. Mwenye anaongeza na ule mwenye alisema ata protect mtu wake ni mwingine anaongeza hii. So William Samoei Ruto, waje kutuweka na mzigo yako, beba mtu mzigo yako. Na watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, Rigathi GACHAGUA ni mtoto wenyu. Hiyo ni kitu yenyu. Na Rigathi GACHAGUA, wewe pia wewe ni deputy ya Wakenya, sio watu wa Mount Kenya. Ukatuambia UDA ni kampuni. Sasa kwa kampuni kila mtu amechukua kitu yake. Kila mtu amechukua, umebaki peke yako. Wewe pia chukua yako uende. Hiyo ndio nakuambia, Ruto alikuwa mjanja. Aliambia watu wa Mount Kenya, ukitaka kuja kwa party yangu, vunja yako, ungie kwa yangu. Au na ujinga yao kavunja yao, wakaacha Jubilee, wanaingia UDA. Saa hii hamuna chama.
Eh, hawa.
Mko watoto ni kama nyinyi ni watima wote.
Orphans.
Hamwezi kuja kwa bwana. Kenya inataka wenye wamekomaa akili. Na Ruto naambia niko hapa Jacaranda. Mimi najua Williams atamaliza zake. Na mimi naomba Mungu. Naomba Mungu Ruto amalize zake 5. Ukisikia mtu anasema ati Ruto aende miaka 10, peleka madhara pimo akili yake.
Yes.
Wakenya wanaumia, huyu jamaa jali.
Aende.
Wanaiba pesa. Pesa zinapatikana, Wavinya Ndeti anapatikana 670 million.
Eh, hawa. Nje.
Tunaambia ati Kenya kuna pesa, pesa iko. Sisi tunaambiwa ati tuende tutoke Kenya, tuende tutafute kazi nje. Museveni naye anakuja kudanganya William Samoei Ruto. Toa watu wako waende nje. Mimi nilichukua watu wangu nitoe Uganda nilete Kenya.
Kukuza Waganda.
Haya, hiyo ni rafiki. Wakenya wanateseka huko Saudi Arabia. Nani Museveni anadanganya Ruto. Au aende, na unajua kutoka hapa hadi huko unatumia around 100,000.
Eh, hawa.
Na Museveni ni mjanja. Kutoka Uganda hadi Kenya ni 20 bob. Ama unaweza ingia miguu. Hizo hizo ya haoni. Na tukiongea bado tunaweka kwa Subaru. Mimi Mosi wanajua mama yangu alizaa siku moja na nitakufa siku moja. Venye nitakufa nyinyi pia mtakufa kama mimi. So William Samoei Ruto, mimi nakuambia ng'ang'ana na mzigo yako. Rigathi GACHAGUA. Hatutabeba mzigo yenye sio yetu. Ya mwisho nikimaliza Mr. Speaker, seconds 30 tu peke yake. Oh. Ningeomba kijana, vijana, vijana, vijana. Raundi ni wakati yetu. Tuache mambo ya ukabila. Nakumbuka mimi kwa nini nilikuwa na support Gen Z. Gen Z hawakuwa na ukabila. Juu Gen Z wa Kisumu, Gen Z wa Murang'a, Gen Z ya Mombasa walikuwa na fikirio moja. Fikirio ilikuwa ni moja. Hawakuwa na mambo ya ukabila. Ruto akaona oh, hao ndio walikuwa asla. Kaita Raila. Mambo ikaisha. So kama wewe uko hapa, kama una ID, kama ndugu yako ana ID, mwambie achukue ID. Bibi yako ana ID, anatafutia bibi yako ID. Na tutatembea door to door. Bibi yako, kama uko na bibi, ID yako, ID ya bibi yako. Bora tu William Samoei Ruto aende nyumbani.
Yes.
Mimi hata kama hata Mende itasimama president, Mende itasimama president ili tupe Mende, lakini sio William Samoei Ruto. Asanteni sana.